Kitendo alichokifanya mkurugenzi kuzuia nadhani kipo kinyume kabisa na sheria.
Shauri lililopo katika mahakama ya rufaa lilifunguliwa na wananchi wa vijiji vitatu vya Mondoroth, Sukenya na Soitsambu wakidai kurudishiwa ardhi yao zaidi ya ekari 10,000, ambapo pamoja na mwekezaji walalamikiwa wengine ni halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro na kamishina wa ardhi. Mawakili wanaowakilisha wananchi hao wamezuiwa kwenda katika vijiji hivyo kuwaeleza wateja wao mwenendo wa shauri lao kwa amri ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro Dr. Jumaa Mhina.
Sisi tulifungua hii kesi ili ardhi yetu turudishiwe sisi wenyeji. Sisi tulichotaka tulisema ni vizuri mawakili tuonane na wananchi, waje tuonane nao.
Maombi yetu ni kumuomba Mheshimiwa Mama Samia Suluhu atusaidie, katurudishie shamba letu. Sisi ni wazaliwa hapa, ni wenyeji wa hapa, babu zetu wamezaliwa hapa.
Sisi tumekuwa mara nyingi sana hatusikilizwi hapa Ngorongoro na Sukenya kwa ujumla.
Mawakili hao Alaisi Melau na Hamisi Mayombo wanasema walihitaji kwenda kukutana na wateja wao baada ya kuelezwa na viongozi wa vijiji hivyo kuwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo amekuwa akiwashawishi wajiondoe kwenye kesi hiyo, lakini walimkatalia kwa madai kuwa mawakili wao ndio wasimamizi wa shauri hilo.
Na hatujui sababu ni nini, kwa sababu yeye mwenyewe ni kati ya washtakiwa kwenye hiyo kesi. Amekuwa akiwaambia kwamba wajitoe kwenye hiyo kesi ili wazungumze nje ya mahakama, lakini hakuna ground yoyote wala hakuna notice yoyote ambayo imepelekwa mahakamani ili waweze kuzungumza na kujitoa.
Lazima ifahamike kwamba kesi iko mahakamani, na kama kesi inapokuwa mahakamani, mteja ana haki na vile vile ana wajibu wa kuonana na wakili wake ili kushauriana kabla ya kwenda mahakamani. Sasa kitendo alichokifanya mkurugenzi kuzuia nadhani kipo kinyume kabisa na sheria.
Akizungumza na kituo hiki kwa njia ya simu, mkurugenzi huyo Dr. Jumaa Mhina ametaja sababu kadhaa zilizomfanya kuwazuia mawakili hao kwenda kuonana na wateja wao.
Nilizuia kwa sababu ni rahisi sana kwamba unapokuja kwenye wilaya kwanza waripoti kwenye ofisi ya mkurugenzi. Hao ni mawakili binafsi, wao wauliza swali, nini mawakili wa serikali au binafsi? Mnaenda kwenye kijiji, serikali ya kijiji, nyinyi mnawezaje kusimama kwa niaba ya serikali? Wakili wewe unaenda kuongea na wananchi. Kwanza tuko kwenye uchaguzi, unaenda kuchochea wananchi kwa nini?
Muda mrefu sasa wananchi katika vijiji kadhaa katika wilaya ya Ngorongoro wamekuwa katika migogoro ya ardhi baina yao na serikali pamoja na wawekezaji. Angelo Mwoleka, Star TV, Arusha.